Lakum dinukum waliya din.
Kwa yeyote anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, haifai wala haifai, na itakuwa ametengua imani yake kwa kusherehekea mazazi ya Mungu watatu, kwa kusherehekea mazazi ya mtoto wa Mungu,
kwa kusherehekea kifo au kufufuka kwa Mungu. Kwa imani yetu sisi Waislamu, anavyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo uhalisia ulivyo, Mungu hawezi kuwa na mapungufu ya namna hiyo. Yote haya ni mambo ambayo hayawezekani kwa Mungu kufa wala kuzaliwa. Tuambie Mwenyezi Mungu katika Qur'an tukufu ya kwamba sema, waambie kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pekee, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mwana na wala hakuna mfano wake. Sasa sikukuu ya kuzaliwa Mwenyezi Mungu inapatikana wapi? Wapi inakopatikana? Kwa hiyo atakayesherehekea yeyote yule ajue kabisa ya kwamba yeye amevuruga muradi wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na makusudio yake ya kusema la ilaha illa Allah hayatopatikana, kwa sababu tayari atakuwa ameshafanya shirki, na ni katika shirki kubwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni haramu kupokea au kutoa zawadi kwa ajili ya sherehe hizo, hata ukialikwa usende. Man aana ala almaasiya walau bishatri kalima fahuwa minhu, ambaye atasaidia katika maasi lau kwa nusu neno, basi naye ni mshirika, naye ni mmoja katika hayo. Maneno haya ameyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haifai, haifai kwa yeyote anayesema la ilaha illa Allah kushiriki katika sikukuu za namna hiyo, na atakayefanya hivyo atakuwa amekufuru, hukumu yake ni kafir. Mwenyezi Mungu anasema, waambie enyi makafiri, mimi siabudu mnachokiabudu, wala ninyi hamwabudu nikiabudu hicho. Sitaabudu mnachokiabudu, wala hamtaabudu mnachokiabudu. Ndiyo maana ya maneno haya, na akayakariri kwa kuyarudia kifasiri kabisa, baada ya kuyasema katika tungo ya namna moja tu kwamba sema Muhammadi, sitaabudu mnachoabudu nanyi hamtaabudu mnachokiabudu, wala mimi si mwenye kuabudu mnachokiabudu, wala ninyi hamwabudu nikiabudicho. Nyinyi muna dini yenu, muna madhehebu yenu, muna mambo yenu mnayoyafanya katika maombi yenu, na sisi pia, nami pia nina Mungu wangu, nina mwenendo ninaofuata. Kwa hiyo hayo yafaa kuwa majibu dhidi yao, ya kwamba mimi sitasherehekea sikukuu ya mazazi ya Mungu wenu wala mtoto wa Mungu wenu kama mnavyodai baadhi yao. Kwa hiyo ni haramu kwa Muislamu mwenye akili timamu anayefuata imani yake sawasawa, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na kuamini siku ya Kiyama kwamba kuna malipo, atakuwa ameingia katika kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu amewaambia lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Maneno haya alikuwa anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie makafiri wa Maka pale walipomtaka kushirikiana nao katika ibada. Na aya hizi sita ndiyo zinapokuja kufanya kazi hapo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Maneno haya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkweli wa wasemaji. Waislamu, tuonyane sisi na watoto wetu. Kitu kibaya zaidi leo tumefika katika sehemu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha sana, akisema ya kwamba itafikia muda kwa watu wanaiga tu, wanaiga. Lau hata mtu angemuingilia mama yake mchana, angemwendea mama yake mchana kweupe, basi watu pia wataiga tu. Sasa tuache kabisa kuiga mambo ya kitwaghuti na kusherehekea sherehe zao. Sisi Tuna dini yetu na mwenendo wetu, na wao wana dini yao. Hiyo ndiyo kauli ya Imam Jaafar MTAVASSY juu ya masala haya, akinukuu kutoka ndani ya Qur'ani tukufu.